Amemwaga pesa hata hakuna change. Ukitaka chai ni 1000. Hali utashibia uende. Pombe ukilipa 1000.
Yesu!
What do you say?
Ukitaka maandazi 1000.
Allah! Allah!
Amelete mpaka gari ya moshi.
Hakuna uongo hiyo.
Jana amelete meli.
Oh my God.
Pale kila barabara nawekwa murram. Pale pesa inapeanwa kila mtu 10,000.
Jesus.
Sasa tunauliza Wakenya wengine, kwani hii Ruto anabeba nyinyi ufala namna gani? Akienda hapo Western anapatia Waluhya 200. Akija Mlimani anapeana 1000. Kumekuwa by election Emurua Dikirr kwa Kipsigis. Hakujenga barabara, hakupeleka gas, hakuweka stima, hakufanya chochote. Akija Kikuyuni analeta mambo kubwa kubwa.
Okay.
Now your head correct.
Lazima Wakenya wengine waanze kujiuliza, kwani nyinyi Ruto anabeba nyinyi ufala kwa nini?
Hey!
Na hii Wakikuyu hata wakifanya hiyo mambo yote wanasema ni one term.
Hey, Jesus Christ of Nazareth.
Sasa pale ndege karibu zinagongana kwa hewa. Mpaka tunauliza IG atafute base commander awekwe huko kwa hewani to manage traffic.
This man.
Mandege pale nazunguka Ol Kalou, hatujaona kitu kama hiyo tangu dunia iumbwe. Magari maprado ni zaidi ya 1000.
Unasikia wewe?
Pale malodging mpaka bei imepandishwa. Kwa sababu sasa manyumba ni kidogo.
Unasikia wewe?
Mpaka manyumba ya watu imekuwa converted into lodgings.
Oh my God.
Sasa watu wanahama, wanaenda kwa nyanya yao, nyumba wanakodisha watu ya Kasongo. The economy of Ol Kalou has really grown.
Shut up.
Pale mwingine alikuwa na butchery, alikuwa anachinja ng'ombe tatu kwa wiki.
Funga mdomo yako.
Ameniambia kila siku anachinja ng'ombe mbili.
Nice.
Anachinja ng'ombe 14. Wanaume wa kule nyama wale wamekuja kusaidia Ruto. Pombe pale inaletwa na matrela. Mpaka whisky na nini. Wale wasichana wale wako tabia mbaya kutafuta vile wanajisaidia, sasa wameenda pale. Si unajua vile nakuaga wakati ya chai? Pale unajua kuna hii wasichana wetu ambaye wanahangaika tu hapa na pale.
God forbid.
Wakati iko tea bonus wanahamia huko. Wasichana yote ya Nairobi wamehamia wapi? Sasa hiyo Ol Kalou sijui tutakaa namna gani. Mpaka wale constituency jirani ya Oljororok, ya Kipipiri, ya Laikipia West wanasema, Mwenyezi Mungu, si pia utusaidie uchukue mjumbe wetu.
Allah! Allah!
Ndio Ruto alete pesa wapi? Hapa kwetu. Sasa tumefika, Ruto ameharibu siasa ya Kenya to an extent people are wishing death for their member of parliament, so there is a by-election.
Exactly.
Na hii pesa yote ni ile ameiba.
We don't care.
Ya Kenyatta National Hospital amemwaga Ol Kalou. Ya SHA amemwaga Ol Kalou.
Hii tuhusu.
Ya kwamba watu jirani wanaomba mheshimiwa yao akufe. Kuwe na uchaguzi ndio pia wapate pe. That is how low our politics have sunk. Lakini I want to assure you, mimi nimeongea na hiyo watu ya Ol Kalou.
Nice.
Na mimi hata bado enda huko, Methu ile kijana yangu amenyorosha hii Kasongo. Na si alimwambia?
What?
Methu put Kasongo on notice. Siku alikuja kwa mazishi, akamwambia Kasongo, wewe, mimi nakuheshimu lakini
Is there anything wrong with your head?
Mimi nilimwambia Methu, hii soprano ung'ang'ane na soprano, hapana kilo yangu. Hiyo ni mtu ya kung'ang'ana na Methu. Mimi hata bado enda Ol Kalou, mimi niko hapa.
Wewe ni nani?
Lakini Methu amenyorosha, inaenda sawa sawa. And we shall get victory in Ol Kalou.
My God.
Na kura ya mlima haitatoka saa 9 kwenda kuchagua yeyote. Itaenda kufukuza William Ruto. In the process ya kumfukuza mwingine apate. Lakini mia haitakuwa ya kuweka mtu. Itakuwa ni ya kufukuza. Na hapa kura ya kufukuza ndio inakuwaga tamu hapa mlimani. Ya kufukuza ni tamu, si tamu?
Unasikia wewe?
The mountain people, many they love that vote. Ya kufukuza mtu aende nyumbani, wanafurahia sana.
Hata kama mlisema ati Uncle Sam haogopi Mount Kenya politically, anaiogopa. Kwa sababu very soon tutakuwa na by election pale Ol Kalou. Na ukiangalia vile wale watu wamekuwa treated, inaashiria ya kwamba even the president knows mlima ikifika ni mambo na voting wanakuanga very strict. Kumekuwa na by election sehemu kama Emurua Dikirr, kumekuwa na by election kwa several counties, several constituencies, but hatujaona wakikuwa treated kama venye watu wa Ol Kalou wako treated sahi. Imagine umepelekewa mattress, umepelekewa gases, I mean gas cylinders, kila mtu nasikia amepewa almost 5K na bado, yani hiyo inamaanisha ya kwamba even the ruling party wana recognize the effect of the mountain ikifika ni voting. Hawa jamaa wanakuanga wepesi sana kutuma mtu nyumbani than kumweka. So politically sahi kila mtu anajua mlima ni hatari. Hii yenye iko Ol Kalou ni by election tu, si ati ni election kubwa, but imekuwa tense. Mimi sijaisikia mahali kutakuwa na by election then watu wanapelekewa vitu kama venye kunafanyika Ol Kalou sahi. Even the former deputy president amesema lazima hiyo election itakuwa kali, lazima watu wameingiza baridi. Cause ulisikia hata Methu alisema kulikuwa na plot ya kumuarrest, kulikuwa na plot ya kuarrest MP for Kipipiri. So basically watu wanaamini ya kwamba hii mlima ni very dangerous. How comes Ruto akienda Western ama kukiwa na by election Western watu wanapewa 200, ikifika ni mlima watu wanapelekewa gas cylinder, mattresses, yani a lot of things, alafu on top of that wanaongezewa hata 10K. That shows how lethal the mlima is on matters politics. So tunangoja tuone kama ni DCP itabeba ama ni UDA. But Gachagua amesema kitu moja, the outcome of that election haita determine the direction of 2027. So anasema kama UDA itawin ama DCP win, hiyo haitaamua mambo na 2027. But amesema Ol Kalou DCP inabeba.